Funga kazi ya taarifa za habari za michezo hapa nchini Kenya. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo Rais Uhuru Kenyatta leo amezindua rasmi mashindano makubwa ya KCB Safari Rally mwaka 2019. Kumbuka haya ni mashindano ya dunia na tayari kuanzia leo yameanza, huku upinzani mkali ukishuhudiwa miongoni mwa madereva kutoka kila mahali duniani. Tazama.
With the first event, as Amina has just said, having taken place in our country in 1953, rallying has very deep roots in Kenya's national psyche. Indeed, many generations of Kenyans have been raised against a backdrop of impressive rally races crisscrossing our nation and region, and many Kenyans looking up to motoring legends who distinguished themselves due to their skill, daring, and jaw-dropping feats. It is my hope that this Safari Rally event plants a seed of hope in many, many more hearts as we move forward. Indeed, as the saying goes, the Safari Rally and other sports, they best embody the spirit of possibilities, a spirit that conquers and defies all odds, and most importantly, a spirit that brings us Kenyans together. My administration is committed to supporting rallying in Kenya, and indeed, like so many Kenyans, I personally am confident that not only will this Safari Rally be a full series event, but also at some stage, the Kenyan flag will also feature on a winning podium. For us to achieve this, I continue to call on corporate sponsors, and I thank especially KCB and all private sector stakeholders to join hands with government in supporting the emergence and growth of this rallying talent that we have.
Na kumbuka hili litakuwa ni tukio kubwa la pili nchini mwaka huu 2019 baada ya Kenya kuandaa pia yale mashindano ya gofu ya kimataifa. Na unapomuona Rais Uhuru Kenyatta akiwa anaongoza ile shughuli ya uzinduzi ama mwanzo na sherehe ile hafla, na akisema kwamba serikali itaendelea kusaidia na kutoa mkono wake katika masuala ya michezo, tunajua kwamba lazima kazi ieleweke. Jeff Mugire leo amekuwa pale wakati wa sherehe ama ile hafla ya kuanzishwa kwa mashindano haya mwaka 2019, mashindano ya dunia ya Safari Rally, na ataweza kutuelezea yaliyojiri kule. Rais Uhuru Kenyatta amesema mwenyewe ya kwamba haya ni mashindano makubwa na Kenya inataka kuregesha tena ule uweledi wake na umaarufu wake wa michuano hii ya Safari Rally. Nakumbuka wakati hata tulikuwa wadogo tulikuwa tukishuhudia magari yakipita katika vitongoji na kutifua vumbi tukifurahia sana. Je, unaonaje kwamba Kenya imepewa tena fursa ya kuandaa mashindano haya ya kimataifa ya Safari Rally?
Nadhani kwamba kufikia Jumatatu tutakuwa tuna majibu kuhusu maswali haya ambayo tunajiuliza kuhusu Kenya kupewa nafasi nyingine ya kujitawala na kujitangaza katika mashindano haya ya Safari Rally. Lakini kidogo tumekuwa tukipiga hatua moja kwa moja. Tumekuwa tukipiga hatua tangu mwaka 1953 hadi mwaka 2002 ndio tuliondolewa kwenye kalenda ya kimataifa. Tukaja tukaanza hatufanyi mashindano yale tena. Lakini kwa sasa tuko na nafasi nzuri, viwango vya maandalizi viko vizuri, hali imeonekana kuwa nzuri, zile terrains ambazo wachezaji wale wanaendesha magari wanakimbia, wale madereva wanatumia ziko vizuri, zimeridhisha baadhi ya madereva ambao wametoka Zambia. Niliongea na Gomez ambaye atazungumza baadaye kuhusu hali ilivyo. Nimeongea na Ian Duncan, nikazungumza na Nkarai, vile vile nilizungumza na wale madereva sugu ambao walicheza sana nyakati hizo, lakini wanasema kwamba hali ni nzuri kwa sasa. Kufikia Jumatatu, FIA ambaye ndio federation ile ya mashindano ya magari tuelezea kwamba tuko na nafasi ya kuandaa mashindano haya tena ama marufuku yetu inaendelea kuwa pale. Kwa hivyo hii inaitwa candidate event. Candidate event ambayo inahakikisha kwamba Kenya